Kuzungumza habari ya imani iokoayo.
I want to speak about faith which redeems.
Roho Mtakatifu, asante, nitumie kama chombo. Acha maneno yako yapite ndani yangu kwa ajili ya mtu mmoja mahali hapa. Najua una agenda ya mtu mmoja tu. Muinue yule mtu katika msimu huu kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Ninakuomba na kukushukuru. Amen.
Amen.
Mara zote Yesu anazungumza kuhusu asili ya imani ya kweli.
All time Jesus speaks of the origin of faith, which is true.
Mara zote Yesu anazungumza
All the times Jesus speaks
kwa habari ya imani ya kweli au asili ya imani ya kweli.
for the faith which is true, or the origin of the true faith.
Anazungumza juu ya imani iwezayo
He speaks of faith which is able
kuhamisha milima, kusababisha miujiza, kuachilia uponyaji, kutimiza ama kutekeleza mambo makuu kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
to transform mountains, to do miracles, to unleash healing, to do mighty things for the kingdom of God.
Na hii ndio kiu kubwa ya somo letu la leo,
And this is the thirst of the subject of today.
kufanya mambo yasiyowezekana kuonekana.
To them to be seen.
Sasa Yesu amekuwa akizungumza habari ya imani inayotokana na kweli,
Jesus about faith which comes from truth,
imani ambayo ameiachilia katika maisha yetu.
faith which has left into our lives.
Alisema kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 17 mstari wa 20.
He says in the book of Matthew, chapter 17, verse 20.
Mathayo 17.
17:20.
Matthew chapter 17, verse 20.
Mathayo 17:20 nayo inasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Naomba urudie tena.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Okay.
Amen.
Yesu anasema akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Jesus says and tells them, because of your unbelief,
Lakini mngelikuwa na imani kama punje ya haradali, mngeliuambia mlima huu ondoka ukatupwe kule.
that if you had faith like a grain, you have told them to remove and be thrown to another place.
Alafu anasema wala hakuna neno lisilowezekana kwenu.
And he says, and nothing shall be impossible unto you.
Maana yake ni nini?
Meaning that
Haya yanayoshindikana sasa hivi, haya yanayokuwa magumu sasa hivi, haya yanayotuvunja moyo sasa hivi, haya yanayotuchokesha sasa hivi, ni kwa sababu ya kiwango chetu cha imani kuwa haba, kuwa duni.
the impossible things, the difficult things now, things which make us give up, the things which make us tired, because of our lack of faith to be few, to be low.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Naomba tuende wote, mtafsiri wangu, twende haraka haraka. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Anasema halitakuweko neno lisilowezekana kwenu.
He says, there shall not be any.
Halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu.
He says that there shall not be nothing which is impossible to you.
Si ndio anasema Mathayo 17:20?
Matthew 17:20.
Amen.
Mangapi ambayo haijawezekana kwetu?
How many things are impossible to us?
Yapo mengi, hatuwezi kuyahesabu, si ndio?
There are many, we cannot count them.
Amen.
Lakini anatuambia kwa nini hayawezekani?
He tells us that why are they
Yes.
Kwa sababu viwango vya imani yetu ile iwezayo kuokoa, hivyo viwango vimeshuka kulingana na viwango alivyovitaka ndani yetu.
impossible? Because the level of our faith, which is able to save, the levels of God, because of the levels that he
Yes.
Kwa sababu kama viwango vyetu vya imani vingepanda kwenye ile level anayoitaka, hakika tungeliuambia mlima ondoka.
wants in us. If our levels of faith have raised to the levels which he wants, we should have told the mountain to remove.
Amen.
Naongea, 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 naongea.
Amen.
I'm speaking.
Amen.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Na mlima huu alikuwa anamaanisha mlima physically.
Yes.
Kama vile usimame hapa uiambie Kilimanjaro ondoka hapa.
Mountain is not physical.
Take Kilimanjaro, go there.
Kapandwe huko. Sio mlima wa magonjwa.
Not the mountain of disease.
Sio mlima wa yale mambo magumu.
Not the
Ni mlima wa vitu vinavyoonekana.
It's the mountain of things which are seen.
Imani inaweza kuondoa vitu vinavyoonekana na visionekane tena, lakini pale tu ambapo imani yako imekuwa kwenye kiwango ambacho Mungu anakitafuta.
Faith can remove things which are physical And not to be seen again. But unless when your faith is at the levels that God is finding.
Amen.
Okay. Imani ni nguvu, ni uwezo wa kiungu unaomsaidia mwamini kufanya mambo yatokee.
Faith is power, is ability, God is ability, which helps a person to do things to happen.
Imani ni nguvu au uwezo wa kimungu unaokaa ndani ya mtu ili kumsaidia mwamini anapoomba mambo yatokee.
Faith is power or the ability, God's ability, which stays inside a person to help the person when he asks things and to happen.
Kitabu cha Mathayo 11, kitabu cha Marko 11:23.
The book of Mark 11:23.
11:23.
Mark 11:23.
Marko 11:23. Naye nasema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yamekuwa yake.
Maana yake ni kwamba
Meaning that
kama ni nguvu, kama ni uwezo
if it's power, if it's ability,
Yes.
wa kimungu ndani yetu,
God's ability inside us,
hauoperate kwa sababu uko ndani.
it doesn't operate because it's inside.
Sawa.
Haufanyi kazi
It does not work
Yes.
kwa sababu umewekezwa ndani.
because it's invested inside.
Sawa.
Unafanya kazi kwa sababu ya kile ambacho tumewekeza sisi kupitia neno la Mungu ndani yetu.
It does work because of something we have invested through the word of God inside us.
Na ndio tuna ujasiri wa kuiambia milima ondoka katikati yetu.
We have the confidence to tell the mountains, remove between us.
Lakini kinachotuponza tushindwa kusema ni kitu kinaitwa mashaka, wasiwasi, hofu
What makes us to say it's something called fear
Yes.
na unachokisema.
of the things you say.
Hofu inaua kiwango chako cha imani ambacho Biblia inataka ione punje ya haradali ndani yako.
Kills your level of faith, which the Bible wants to see. A grain of mustard seed.
Uh-huh.
Sio imani kama mlima, Punje ya haradali.
Not the faith as a mountain.
Hapa nje tulikuwa na miti ya haradali.
Mustard of seed.
Nafikiri sasa hivi imekufa.
I think they've died.
Ina vipunje vidogo sana.
It has small seeds.
Lakini anasema hivi, mimi nataka wewe ukisema, ili nijue kwamba unayo imani ndani yako,
And it says, I want you to say, so as to know that you have
Yes.
usiwe na mashaka na kile ulichosema.
faith. You should not have fear with what you've said.
Sawa.
Amini ulichosema kwamba kimetukia,
Believe what you've said. It has
Yes.
alafu endelea na maisha.
happened. And then go on
Hallelujah.
Acha kukitazama kitu ulichokisemesha, kwa sababu unapotazama kitu unachokisemesha
with life. Don't look unto it. Because when you look unto it,
Uh-huh.
katika ulimwengu wa mwili kinaweza kikawepo,
in the spiritual world,
Sawa.
lakini kwenye ulimwengu wa roho mimi
cannot be seen.
Yes.
nimeshaondoa.
In the heavenly realm, because of your fear, when you look into it, you find it's there.
Ila kwa sababu ya mashaka yako, ukipiga picha ukajikuta kipo pale, imani yako ndani inasheki.
Your faith shakes.
Sio kama naongea hapa.
Am I speaking?
Amen.
Sio kama naongea.
Am I speaking?
Amen.
Kuna uwezekano mkubwa
There's a high
Yes.
watu tunavyoviombea vilishaondolewaga siku nyingi sana.
possibility that of the things you pray for, they have already been removed.
Yes.
Siku nyingi kwenye ulimwengu wa roho havipo.
A lot in the spiritual world.
Sawa.
Hakuna kile ambacho tunakiombea.
There's nothing that you pray for.
Yale unaoyasema hayapo kwenye ulimwengu wa roho, yalishaondolewa.
The things that you've said, they're not in the spiritual world. They're already removed.
Lakini ulimwengu wa mwili unaporuhusu macho yako kutafuta, macho yanakuonyesha hichi kitu kipo.
But in the real world, when you allow your eyes to find, eyes show you that it's there.
Macho haya ya mwili yanaonyesha hichi kitu kipo,
Eyes show that this
Yes.
na yakikuonyesha kwamba kitu kipo, nguvu zako zinakuwa ndogo, zinanywea kwa sababu mazingira sio rafiki kwako.
is here. And when they show you this is here, your power becomes low. Weakens because the environment
Oh my Lord, hallelujah.
Amen. Amen.
Naongea na mtu hapa.
Amen.
Anasema hivi, mnapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali,
he says, when you have faith, as a
Yes.
hutakiwi kujiuliza mara mbili.
mustard seed, you don't have to ask
Hallelujah.
Amen.
Unatakiwa ukishasema amini,
yourself twice. When you say, believe,
Amen.
alafu endelea na maisha. Kama
and then go on
Yes.
ikiwezekana itisha faili lingine.
with life.
Uh-huh.
Just take another.
Naongea na mtu.
Come on.
Umenizunguka nyuma na mbele, umeniwekea mkono wako. Umenizunguka nyuma na mbele, umeniwekea mkono. Umenizunguka.
Umenizunguka nyuma na mbele, umeniwekea mkono wako.
Naongea kwa habari ya imani. Haleluya.
Amen. Amen.
Nasema na mtu mmoja kwa habari ya imani, mtu ambaye anataka kutembea na Mungu.
Speaking is one person.
Yes.
Watu wenye imani huwa akili zao hazifanyi kazi sawa sawa.
A person with faith, their mind is not okay.
Sawa. Sawa.
Mtu mwenye imani huwa kwa kawaida
A person with faith, in reality,
Yes.
akili zake hazifanyi kazi sawa sawa,
mind is not according to
Amen.
kwa sababu akili zinatumia ile milango mitano ya fahamu.
because the mind, they are using the five senses.
Uh-huh. Uh-huh.
Lakini mtu mwenye imani ile
Yes.
But the person with faith, the five senses
milango mitano lazima iwe imefungwa.
Yes.
are closed.
Lazima ile milango mitano iwe imezuilika.
Just for the five senses to be closed.
Mgonjwa amelala chini, wewe unasema wewe ni mzima, inuka tembea.
Sawa. Yes.
Alafu unamuona akitembea wakati amelala chini.
You see the person well asleep.
Bible inasema msipokuwa na mashaka.
The Bible says, if you do not have fear,
Uh-huh.
Wewe ukimwona amelala unamuona anatembea katika ulimwengu wa roho.
the person
Amen.
Unapoanza kuamini katika ulimwengu wa roho anatembea, ulimwengu wa mwili unaachia na
spiritual world, you start believing in the spiritual world, it is working.
Yes.
ulimwengu wa mwili unampisha.
Yes.
Lakini ukiona kwenye ulimwengu wa mwili amelala,
But you see anyone has slept,
Uh-huh.
Bible inasema unapata mashaka.
the Bible says you have fear.
Na ukipata mashaka, imani inaloa.
And when you have fear, the faith goes down.
Ndio tunawaambiaga watu tafuta vibanio, anika, acha ikauke kwanza.
Anika. Yes.
Let it dry.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Tembelea ya mtu mwingine wakati unasubiri ya kwako ikikauka.
Go through another when you wait for yours to dry.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Imani ni kazi ya Mungu ndani ya waamini au ndani ya mioyo ya mwamini.
Faith is the work of God inside a person. Inside the heart.
Kitabu cha Marko 9:24
9:24.
Marko.
na Wafilipi 2:13.
Philippians 2:13.
Imani ni kazi ya Mungu ndani ya mioyo ya waumini, inayohusu ama inahusiana na ufahamu huru uliowekwa ndani yetu wa kuamini kwamba Mungu amejibu tulichokiomba.
Faith is the work of God inside a person, which deals with free mindset, which is kept inside us, of believing that God has answered what you've prayed for.
Amen.
Marko 9:24 na Filipi 2:13.
Mark 9:24, Philippians 2:13
Filipi 2:13.
2:13.
Marko 9:24. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Na Wafilipi 2:13. Hatuzalishi imani. Hii ni kazi ya Mungu ndani yetu, ambayo hapo mbele nitakwambia kinachozaa imani ni nini.
I'll show you what produces faith.
Wafilipi 2:13 nayo inasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu,
Philippians 2:13.
Sante.
kutakuwa kwenu na kutenda kwenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Kutaka kwenu na Kiini kikubwa ni kutimiza kusudi lake jema.
Jema.
Kwa hiyo imani ni kazi ya Mungu ndani ya mwamini, ambayo hiyo imani imeshikilia ufahamu wako na kuweka huru kwa habari ya maombi yako au mataka yako kujibiwa mbele za Mungu.
Faith is the work of God inside a person, which that faith is hold your mindset and put it free for the issue of your prayers or your wants for the God to be answered.
Lakini pia hiyo imani inaumbwa ndani yetu na Roho Mtakatifu mwenyewe, inatengenezwa ndani yetu, inaumbwa ndani yetu na Roho Mtakatifu mwenyewe.
Also, faith is created inside us with the Holy Spirit himself. It's made inside us. It's created inside us with the Holy Spirit.
Hatuumbi sisi imani, isipokuwa Roho Mtakatifu anaiumba ndani yetu, anaitengeneza ndani yetu, kwa sababu anataka ufalme wake utukuzwe.
We do not create faith unless the Holy Spirit, He creates it inside us. He makes it inside us because He wants His kingdom to be great.
Ndio maana anawekeza nguvu za kuitengeneza hiyo imani.
And that's why He invested power of making the faith.
Soma kitabu cha Warumi 12:3 na Wakorinto wa kwanza 12:9.
The book of Romans 12:3. 1 Corinthians 12:9.
Rumi 12:3.
3 na Wakorinto wa kwanza 12:9.
Naye Rumi 12:3 nayo inasema, kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia, kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Haleluya. Kumbe tumegawiwa.
Praise the Lord.
Kila mtu amegawiwa kiasi cha imani.
Every person is given a measure of faith.
12:9 Wakorinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza 10.
Yaani Roho Mtakatifu anatupa, anatugawia anavyotaka kulingana na tunavyomwamini.
Wakorinto wa kwanza 12:9 nayo inasema, mwingine imani katika roho yeye yule, mwingine katika imani roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika roho yule mmoja.
Asante. Tunapewa kulingana na tunachotakiwa kuwa nacho.
We are given according to what you're supposed to have.
Na viwango vikubwa vya imani kwa sababu sisi ndio tunataka.
We are not given high levels of faith because we want. He gives us according to his want in the church.
Anatugawia sawasawa na uhitaji wake katika kanisa. Atampa huyu kwa ajili ya uponyaji, atampa huyu kwa ajili ya kile, atampa huyu kwa ajili ya yale.
Might give this one according to healing, this one for this, and this one for this.
Yote ni ili tujengane, tusaidiane, tusogee mbele.
All because to build, to help each other to go
Amen.
Bwana asifiwe.
forward.
Amen.
Praise the Lord.
Na imani inasababishwa ama inafanywa ndani yetu na kiwango kikubwa cha amani na utulivu ndani yetu.
And faith is done inside us with high power of peace and calmness.
Ukikosa amani ndani yako, ukikosa utulivu ndani yako, kiwango cha imani hakiwezi kukua.
When you lack peace inside you, when you lack calmness inside you, the level of faith cannot grow.
Lakini kadri unavyotafuta utulivu, unavyotafuta amani, ndivyo ambavyo kiwango chako cha imani kinakuwa.
But the more you find calmness, the more you find peace, is the more your level of faith is growing.
Nitaichukulia amani kama vile nchi ambayo haipigwi vita, imetulia pande zote,
I'll take peace like a country which is not which has
Yes.
watu wake ndani huwa wanakuwa, kwa sababu uchumi wao huwa unakuwa kulingana na kazi wanazozifanya.
settled. The people always grow because the economy grow,
Amen.
Sasa katika ulimwengu wa roho pia, shetani anajua ukiwa na kiwango kikubwa cha imani utamsumbua, anasababisha majanga ya kuzunguke, anasababisha vita vya huyu na yule,
because of the work they do. But in the spiritual world, the devil knows when you have high level of faith, will disturb you. He's caused destruction to surround you. He's
Yes.
ili tu kuifanya imani yako isikue.
causing wars around you to make your faith not to grow.
Unapokosa amani ndani yako, unapokosa amani ndani yako,
When you lack peace inside you, when you lack peace inside you,
Yes.
unapokosa utulivu ndani yako,
when you lack
Yes.
hata viwango vya imani haviwezi kukua.
calmness inside you, even your levels of faith will never grow.
Kwa hiyo ili imani yako ikue, inahitaji sana kiwango kikubwa cha amani yako.
For your faith to grow, it needs high level of peace.
Na amani yako inatoka wapi?
And your peace
Inatoka kwenye kumjua Mungu.
comes from knowing God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unavyotafuta kumjua, unavyotafuta na kujinyima kumjua, ndipo anapoachilia amani yake ndani yako.
The more you find to know Him, the more He leaves peace unto you.
Akiachilia amani yake ndani yako, amani inazaa imani, kwa sababu unakuwa na utulivu, lakini pia unaweza kuona wapi unakotakiwa kuelekeza nguvu zako.
And when He leaves His peace into you, peace creates faith because you have calmness, and also you can see where you're supposed to put your power.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Nchi yoyote yenye vita, nchi yoyote yenye mashambulizi, uchumi wake pia unaenda chini.
Any country with war, country with invasions, its economy goes
Si ni kweli?
Amen.
down.
Si ni kweli?
Is it true?
Amen.
Kongo ni nchi ambayo imeishi kwenye vita, na watu wengine hapa wamezaliwa wamekuta vita ipo mpaka leo.
Congo is a country which have lived in war, and others are born in war until today.
Wana vitu vingi wale watu, wana madini ambayo duniani kote hakuna, wanayo.
They have many things. They have minerals that other places not find, but the economy, according compared to ours, you can see ours, we have,
Lakini uchumi wao ukilinganisha na wakwetu, utagundua kwetu angalau tuna uafadhali. Lakini wanavyo vitu. Kwa nini hawavipati? Kwa nini hawaviwafaidii wenyewe?
why don't they benefit them?
Amani.
Because of peace.
Shetani naye yuko hivyo hivyo.
The devil is same.
Anapogundua kwamba Mungu anataka kujiwekeza ndani yako ili akuze imani yako kwa ajili ya kusaidia taifa, anapiga mfumo wako wa ufahamu, anapiga mfumo wako wa mwili, anapiga mfumo wako wa majirani.
When he finds God wants to invest inside you, to raise your faith, to help the country, he destructs your mindset, he destructs your body, he destructs your neighbors.
Unajikuta una vita kila mahali.
You find words everywhere.
Unapopigwa vita kila mahali, huku ndani amani inatoweka.
When you have war everywhere, peace.
Amani ikitoweka, hauwezi kuconcentrate kumtafuta Mungu.
When peace is lost, you will not concentrate to find God.
Utabaki unaviangalia na kuvishughulikia vitu vinavyokunyima uhuru.
You just do the things which make you to lack peace.
Na unapobaki kushughulikia vitu vinavyokunyima amani, ndipo muda unazidi kwenda.
The more the time goes, the devil gets you.
Shetani anakupata. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sema sitapigwa na adui kwenye ufahamu wangu.
I will not be distracted by the devil.
Sitapigwa na adui.
Sema sitapigwa na adui kwenye ufahamu wangu.
I will not be hit by the devil.
Nitaishikilia amani yangu mpaka nizae kile ambacho Bwana amekusudia katika jina la Yesu.
I will hold the peace.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siri kubwa ya imani.
Big secret of faith.
Siri kubwa ya imani
Big secret of faith.
ni utiifu. Utiifu wetu katika neno la Mungu na uwepo wake katika maisha yetu.
In His presence in our lives.
Siri kubwa ya imani ni utiifu wetu katika neno lake
A big secret of faith. So discipline in His word
na uwepo wake ndani yetu.
and His presence inside us.
Hii ni siri kubwa sana ya kuifanya imani yako ikuokoe mahali ulipo, au imani yako ikue na kuongezeka.
This is a big secret of making your faith to redeem you where you are, for your faith to grow and increase.
Kitabu cha Mathayo, cha Yohana
The book of John,
mlango wa 15 mstari wa 7 Andika Mathayo tena
chapter 15, verse 7. Matthew
9:21.
9:21.
Andika tena Warumi 10:17.
Romans 10:17.
Narudia kwa wale wanaoandika taratibu.
I'm going to repeat.
Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7.
The book of John 10 verse 7.
Mathayo 9:21.
Matthew 9 verse 21.
Rumi 10:17.
Romans verse 17.
Uwepo wa Mungu ndani yetu na utiifu wetu katika neno lake. Hii ni siri kubwa sana ya kukua kwenye imani.
This is a big secret of growing in faith.
Kitabu cha Yohana 15:7 anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mta.
The book of John 15:17. It says that when you stay inside out and my words stay inside you, pray for anything
Tendewa.
and you'll be given.
Siri ya imani ni kuwa tawi katika shina.
The secret of faith is to be a leaf in a stem.
Naongea na kanisa.
Amen.
Am I talking to church?
Siri ya imani ni kujifungamanisha na shina, kwa sababu hata siku moja shina haliwezaji kutolisha matawi yake.
Is connecting yourself with the stem.
Come on. Naongea na mtu eh?
Am I talking to someone?
Amen.
Yohana 15:7 anasema kaeni, kuweni tawi, kwa sababu mnapokuwa tawi, mimi shina, ninavyoamini ndivyo na ninyi mtakavyoamini, ninavyofanya ndivyo na ninyi mtakavyofanya,
John 15:7. It says, stay. Be the leaf. When we become the leaf, I the branch, the more I believe, it's the more you believe. How I do, it's how you also do.
Amen.
ninavyozaa
How
Yes.
ndivyo na ninyi mtakavyozaa.
also you
Yes.
Lakini jiungamanisheni,
produce. Connect yourself.
Mm.
jiungamanisheni.
Connect yourself.
Yes.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Jishikamanisheni na shina, jiwekeni kwenye shina, kwa sababu huko kwenye shina ndio imani yenu na maajabu yenu yanakoweza kutokea.
Connect yourself to the branch. Which is
Hallelujah.
Wakati dunia ikisema maharibifu kwa ajili ya nchi,
the time when the world says there's
Mm.
mtu aliyeungwa kwenye shina
destruction to the country. The person who's connected
Yes.
anazo taarifa husika za nchi hiyo.
to the stem has the right information for the country.
Oh my Lord. Wakati vitu vikisemwa vibaya kwa ajili ya ukoo wako,
When the things are said bad until
Yes.
aliyeungwa na shina anazo taarifa nzuri kwa ajili ya ukoo wake.
the one who's connected to the branch has the information for the clan.
Amen.
Wakati watu wakisema hawa wanatembea kwenye laana,
The time that people say these are walking to the curse,
Yes.
aliyeshikamanishwa kwenye shina anajua mimi nimeungwa kwenye baraka.
the one who's connected to the branch will see that I'm connected to the blessings.
Amen.
Wakati watu wakisema hawa hawazaagi,
The time when people say this cannot give birth,
Yes.
aliyeungwa kwenye shina anasema mimi ni mama wa maelfu.
the one who's connected to the branch says that
Oh my Lord.
Hallelujah.
thousands.
Lazima tuungwe, lazima tukae,
We're supposed to be connected.
Yes.
We're supposed to stay.
lazima tukitwe
We're
Yes.
humo ndani ya shina.
supposed to be attached to the
Oh my Lord.
Mm.
branch.
Amen.
Thamani ya shina, amini, thamani ya tawi ni kushikamanishwa na shina.
Preciousness of the leaf is being connected to the branch.
Hallelujah.
Ukitaka kufa, na wengi humo
When you want to die, and many of you
Mm.
ni matawi yaliyokatwa.
here are the leaves which are cut.
Bible inasema hivi, tukishakatwa
The Bible says, when you are cut,
Yes.
baada ya muda tunanyauka.
after some time, you dry.
Sawa.
Tukinyauka
When you dry,
Yes.
tunatupwa kwenye jalala,
you are thrown
Sawa.
wanachoma moto,
and you burn,
Mm.
imani imeisha.
and it's over.
Siri ni nini basi?
What is the secret?
Siri ni kukaa mahali ambapo
The secret is to stay
Mm.
hatukatwi na hakuna mtu
Amen.
not to move, and no one
anaweza kutukata.
Yes.
Na adui mpango wake ni kutukata.
can remove us. And the devil's plan is to
Nataka nikutangazia asubuhi ya leo, haijalishi nini cha kinachokuja kwenye maisha yako cha kukukata, lakini wewe amua kujiunga kwenye shina.
I want to tell you this morning, it doesn't matter what will come into your life, but connect yourself to the branch.
Yes.
Haijalishi yapi yamesemwa ya kukukata, amua kukaa kwenye shina.
It doesn't matter what is said to remove you. Decide to stay to the
Yes.
Siri ni kujificha kwenye shina.
branch. The secret is to stay to the branch.
Jishananishe kwenye hilo shina, jishikamanishe kwenye hilo shina, jiatachi na hilo shina.
Connect yourself to the branch. Connect yourself to the branch. Attach yourself to the branch.
Usijali mazingira yanasemaje, amua kwamba nimeamua kumwamini Mungu.
What the world says. I decided to believe in God.
Wakati mwingine kelele zinakuwa nyingi nje, lakini jishikamanishe na shina.
The become many. But connect yourself to the branch.
Wakati mwingine maumivu yanazidi, jishikamanishe na shina, kwa sababu hakuna usiku unaoendelea,
But connect yourself to the branch. There's no night which is going on.
Sawa.
litapambazuka tu.
Yes.
Kuna masaa majipu ni kama yanapita hivi, ni kama yanapiga moto,
Some of them. There's times results are coming.
Yes.
unasikia kama ngoma zinadunda ndani, lakini unajiambia yule asiyeniacha kuwa mawindo, yule asiyeniacha kuwa mawindo, yule asiyeniacha kuwa mawindo yupo pamoja nami mahali hapa.
You hear like the drums inside you say yourself that let me. Here.
Oh my Lord,
Says,
mjapopita katika bonde la uvuli wa mauti,
Sawa.
mjapopita,
when you pass,
hatukai,
Sawa.
you're not going to sleep.
hatulali.
Sawa.
You're not going to sleep.
Sio kwamba bonde halitakuwepo, lipo.
Because
Sawa.
Tena amesema mtapita kwenye moto. Sio kwamba moto utazimwa, upo, moto upo.
Yes.
Ikiwezekana wafanye kama kwa Nebukadneza, waongeze zaidi, kwa sababu dhahabu yoyote huwa inasafishwa na moto.
Sawa. Yes.
Na imani ni nafasi ya kusafisha kile ambacho Bwana anataka niishi. Mimi sijali Bwana, mimi siogopi. Nasema siogopi, ninamjua yeye niliyempa maisha yangu. Miaka yote nimempa maisha yangu. Hawezi kuniacha, hawezi kunipungukia, hawezi kuniacha, hawezi kunipungukia, kwa sababu ni yule jana, leo na hata milele.
because it's the one.
Hallelujah.
Sijui nini unachopitia, sijui nini unachopitia.
I don't know what you're passing through. I don't know what you're passing through.
Nimwambia shetani hivi, sikia,
I told the devil that
tuchukue karatasi nyeupe tuandikishiane, tuandikishiane, tuchukue karatasi nyeupe tuandikishiane.
let's take a white paper and write. Take a white paper to write.
Nikamwambia yakaa hapa tuandikishiane. Mimi nataka kutembea kwa imani, alafu nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni gangwe.
I want to walk with faith and I want to show you that
Kwa sababu hivi gangwe ni nini kisasa hivi? Mnasema nini? Mwamba. Mbabe, mwamba. Wale watoto wa zamani hawajui mwamba.
a rock, a rock,
Sisi tulikuwa tunasema gangwe. Mwamba.
a rock.
Nikamwambia sasa nataka tusaidiane kitu kimoja. Tuache kutishiana nyau. Mimi sio level yako.
Sawa.
No, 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 no. Nikamwambia sikuogopi.
I'm not
Sawa.
Na nikamwambia sikia, lete karatasi nyeupe, nikaleta nikaweka pale.
afraid of you. And I told him, listen, bring a white paper. I bought and put it there.
Nakwambia kitu ambacho nakiishi.
I'm telling you something
Amen.
Nikaandika ninachoandika.
that I'm living. I wrote what I was writing.
Karatasi moja ile, afu nikaandika neno kutoka mwanzo mpaka mwisho.
One paper.
Moja tu.
I just wrote one word.
Nikamwambia soma.
Read it.
Afu sikia.
Then listen.
Utaniona kwenye chumba nikiwa naomba habari hizi.
You won't see me in this
Kwa sababu
Yes.
praying for this.
Mungu wangu ninayemwabudu amesikia, amejibu.
Because the God I'm serving has heard. He has answered.
Yes.
Hautaniona nikihuzunika na wala hutaniweka hapa, kwa sababu lengo la adui ni
Yes. Sawa.
The purpose of the devil
kukuisolate kutoka kwenye mzabibu ili aweze kukupiga. Unapokuwa nje ya mzabibu, mapigo ni haki yako.
Yes.
Nikakumbuka haraka, nikajiingiza kwenye mzabibu, nikasema sikia shetani, hauwezi kunipata, hautakaa nyumbani mwangu, haunivuni.
Yes. Yes.
Nilikuwa nimefunga kibwebwe kiunoni.
Amen.
Nikamwambia sasa nabadilisha style.
changing a new style.
Naanza kumchezea Jehova.
Sawa.
Maana yeye ametenda.
Aha, aha.
Maana yeye ametenda.
Yes.
Nikiingia kwenye hicho chumba kuomba nikilia, namlilia kwa sababu ametenda.
Crying because he has done.
Sio kwa sababu hajatenda. Kwa sababu Bible inasema tulipokuwa tukiomba yeye alisikia.
Not because he's not done. Because the Bible says,
Tulipokuwa tukiandika liramakosetairia. Haleluya, haleluya. Nimekuja kuongea na mtu mmoja.
Yes.
Sijui ni nini unachopitia, lakini nimekuja kukutangazia ya kwamba yuko Mungu ambaye ndiye mzabibu wa kweli, hawezi kututoa mawindo.
I don't know what you're passing through, but I proclaim to you there's
Yuko Mungu ambaye ni mzabibu wa kweli, hawezi kutuacha yatima. Yuko Mungu ambaye ni mzabibu wa kweli, hawezi kutuacha na aibu. Kila nyakati anabadilisha. Hata Ayubu akasema, namjua mtetezi wangu, hatimaye atasimama juu ya nchi. Oh, wakati ukifika tutatetewa na Roho wa Bwana.
Spirit to
Sikiza mwana wa Mungu, sikiza nikwambie, nimekuja kukwambia hivi, mimi ni yule
listen. I've come to tell you that I'm the one who
Yes.
mbingu zilizosimama na kunitetea.
the heaven has stood and protect me.
Amen.
Mimi ndio yule.
Yes.
Tunaingia kwenye hiyo chumba tunamwambia shetani, sikia, nimepandwa,
We entered into the room and told the devil that
Yes.
nimeundwa, nimetengenezwa, nimeshikiliwa.
Yes. Yes. Yes.
Hauwezi kunitoa hapa, hauwezi kunibandua, hauwezi kunipiga.
Yes. Yes.
Wewe fanya unavyofanya, lakini hapa
but here,
marabokoshetayaka lozetariakabakositiria.
Roho Mtakatifu akubariki. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mathayo 9:21 anasemaje?
Matthew 21.
Na kufundisha kwa habari ya imani.
I'm teaching you about faith.
Lakini natamani kukupa kile ambacho ninaishi.
But I want to give you what I'm living.
Kile ambacho Bwana ananisaidia kuishi kwacho.
What God is helping me to live.
Tulipokuwa pale Mloganzila, siku ya kwanza, siku ya pili,
When we were at Mloganzila, the first day, second day,
siku ya tatu nikaambiwa kuna chumba hapo cha maombi.
that day I was shown that there was a room of prayer.
Nikajiuliza, wanafanyaga hivi hata kule airport, lakini vinakuwa ni vya wale.
I asked,
Nikasema nitaingia nione.
I'll enter to see.
Nilipoingia kwenye ile chumba nikakuta madhabahu.
When I entered, I met an altar.
Oh, hallelujah. Nikagundua mahali pa kukaa.
I found a place to sit.
Wametandika mkeka chini, wameweka na madhabahu.
They put a mat there.
Nikasema Jehova, kama unaitwaga unaitika, umenileta zamu hii hapa,
They have sit there. If you are called, you answer. You have brought me here.
Yes.
nikuite uitike kwa ajili ya watu wa korido hii.
To call you for these people.
Nikaanza kumwambia sijui vyumba viko vingapi hapa, sijui kuna vyumba vingapi hapa, lakini ninachojua ni kwamba kwa sababu kuhani amelazwa kwenye hii chumba, hii korido yote uzima ni haki yao.
I started to tell, I don't know how many rooms are here. I don't know there are how many rooms here. But what I know, because the high priest is here.
Hii korido yote uzima ni haki yao. Uzima ni haki yao. Nikagairi mauti, nikasema mauti umefungiwa nje kwa sheria ya Mungu wangu. Kwenye korido hii hatakufa mtu, kwenye korido hii hataondoka mtu. Maadamu mtu mpako mafuta amelala hapa, hakuna anayekufa.
The anointed is here. No one died.
Hallelujah.
Ona, nimetoka kwenye chumba nikaja kwenye korido.
When I came from the room, I went to the corridor.
Ule muda ambao ukiingia asubuhi, mimi nikiingia nilikuwa stoki nakaa humo humo, kama vile na mimi ni nesi wa zamu, nakaa humo humo.
The time when we enter, go out, I stayed there. Like the nurse on duty, I stayed there.
Manesi wanakuja wanafungua korido lao la chumba la maombi, wananikuta nimekaa humo, wananiacha na wenyewe kila mmoja anatafuta kona yake.
Nurses, the corridor, they're finding me there, leaving me there.
Nikasema oh, kumbe hapa ni mahali pazuri sana.
Everyone is finding the corner. Okay, this is a good place.
Mpaka nikasema Bwana nionyeshe nini kiko hapa.
God show me where.
Nimetoka pale, mwanamke mmoja akawa analia, anatokea kwenye chumba cha tatu baada ya baba kulazwa.
One woman was crying. The third room from my father's hospitalized.
Analia. Nikamwangalia, afu nikamfuata na ujasiri.
I looked into her and then followed her with confidence and told her, what are you crying?
Nikamwambia unalia nini? Amekufa?
Has he died?
Akasema hali yake ni mbaya.
She said, no.
Nikasema we, mshukuru Mungu, usilie.
His condition is bad. I said, thank God, don't cry.
Unajua mpaka tunatoka yule baba ni mzima.
No. Until
Tulimwacha pale ni mzima.
we left him is okay.
Lakini hiyo siku alikuwa aondoke.
They should be
Tushonanishwe,
Sawa.
connected, should be
tufungamanishwe.
Sawa.
joined.
Kuna mambo ambayo lazima tuyaamulie maisha, lakini tukiwa ndani ya mzabibu.
There are things where you through.
Kuna vitu kwenye maisha lazima tuvikatie jiti, lakini tukiwa ndani kwenye maisha.
There are things you should decide.
Kuna mambo katika ulimwengu wa roho lazima tuchore mstari wa damu ya Yesu.
You should decide in spiritual world. You should draw a line of the blood of Jesus.
Sinaongea na mtu hapa.
Am I talking to someone?
Lipi linalokuchosha?
What makes you tired?
Watu wa imani ni wale ambao hawayaogopi mazingira.
People faith are the ones who are not afraid of environment,
Sawa.
Huwa wanayakabili mazingira.
Yes.
who encounter the environment.
Wakati uharibifu unaonekana, lakini yeye katika uharibifu anaona kitu,
When destruction is seen, but the one in destruction,
Yes.
anaona uzima.
Yes.
he sees life.
Sikia, lazima uweke macho yako vizuri kwenye hilo jambo ambalo linalisa maisha yako.
You must put your eyes, you must make sure
Ni kweli litakuwa hapo, yumkini wakati mwingine limekuja kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
it might be there. It is there for the glory of God.
Unatakiwa tu kujua, kwani Mungu akivuna watu wake kuna dhambi?
You're supposed to know that
Hapana.
Nauliza, kwani Mungu akivuna watu wake kuna dhambi?
when God harvests
Hapana.
Si maisha lazima yaende.
his people, the person, life must go on.
Sasa je, si lazima tusogee? Na imani zinakuwa, na imani zinaimarika.
So must go on. And faith is grow.
Oh my Lord, hallelujah, hallelujah.
And faith is strengthened. Praise the Lord, praise the Lord.
Shangilie Bwana.
Shout the Lord.
Nawaona majayanti wa imani wakiamka tena kwa namna nyingine. Nawaona nyati waliojeruhiwa wakinyanyuka kwa namna nyingine. Naona watu watakaosema na mazingira.
Yes.
Oh, Roho Mtakatifu, asante. Amini Mathayo 9:21.
Matthew
Mathayo
Nisomee,
9:21.
9:21.
nisomee, nisomee, nisomee.
Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona.
Come on. Alisema na mtu.
He says to someone,
Alisema na nani?
who did he speak to?
Na Yesu.
Akajiambiaje?
What did he tell himself?
Nikigusa tu upindo wa vazi lake.
Umekuja na jambo gani asubuhi ya leo hapa?
What have you come with this morning?
Huyu mama alikuwa najisi.
This woman
Kwa sheria za Kiyahudi hakupaswa kuwa kwenye jumuiya kama hii.
She was not supposed to be in the
Yes.
Aliwekwa nje kwa sababu anatokwa damu.
place. She was kept outside because she was bleeding.
Yes.
Damu kwao ni najisi. Lakini mwanamke alijiambia ndani yake, nimesikia habari za huyo mwanamume
But the woman told herself, I've heard about the man,
Uh-huh.
na ninajua kabisa kwa sheria na tamaduni zetu hawaniruhusu nipite hapa, lakini mimi nitajiambia namna ya kupita.
and I know that the laws not allow me to pass there. But I'll tell myself how to pass there.
Sawa.
Alipita pitaje
How she passed there.
katikati ya wale watu?
Among those people,
Yes.
Jamani, sisi leo tunao hapa manabii wa Bwana, si ndio?
we have many prophets who are protected with people,
Wanaolindwa na majitu, waliovaa manguo meusi, miwani
Yes.
with black people,
meusi,
Yes.
black shades, until they have cameras.
miwani ambayo saa nyingine mpaka ina kamera. Wewe unafikiri kwenye mkutano wa Mama Samia utapenyeza karibu karibu? Unaweza ukakuwa kule kiwanjani, lakini tayari mtu aliyoko hapa amekuona.
You might be there, but the person from here will see you.
Lakini huyu mwanamke, mkono wake wa imani
But this woman, her hand, her faithful hand, told her that
ulimwambia hivi, pita chini kwa chini huku ukichuruzika damu. Cheki Mafarisayo sasa.
pass under while bleeding.
Mwanamke anapita chini, astaghfirullah. Lakini mwanamke alijua nikigusa tu pindo.
But the woman knew,
Yes.
Hakuwa na haja ya kusemeshwa, alikuwa na haja na pindo.
Sawa.
there was no need
Sawa.
Ni kiasi kikubwa sana cha imani.
for her. It was her faith.
Sio lazima mtu akuwekee mkono, lakini jiunganishe wewe na yule mtoa hicho unachokitaka.
Not enough to put hand on you, but connect yourself with the one who is
Jiunganishe wewe na yule ambaye ameshikilia hicho
Yes.
the one
unachokitaka.
Yes.
who
Jiambie wewe, sijui jambo gani jamani, sijui jambo gani, lakini nataka niseme ya kwamba Mungu wetu sio dhalimu.
just tell yourself. But I want to say that our God
Anafanya yale ambayo sisi wanadamu hatunayo majibu.
does things which do not have the answers.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Imani ni kumtegemea yeye kwa kila jambo,
Faith is depending on Him in everything.
na ujue kwamba bila yeye huwezi jambo lolote.
And you should know that without Him, everything is impossible.
Imani ni kumtegemea yeye kwa kila jambo,
Faith is depending on Him, on everything.
na ujue kwamba hatuwezi neno lolote bila yeye.
And you should know that we are unable to do anything without Him.
So ni lazima tujifunze
It's a must to learn
kumtafuta Kristo
to find Christ
na kuamini alichokisema na kuamua kukiishi, kukilazimisha kitokee kwa kuzinyamazisha akili zetu.
and to believe what He said and decide to live, to make it happen, for making our minds to be quiet.
Kitabu cha Yohana
The book of John
15:5,
15:5, John
Yohana tena 3:27, Ebrania 4:16 na Ebrania 12:2.
3 verse 27, Hebrews 4:26, and Hebrews 12 verse 2.
Nisomee kitabu cha Yohana 3:27 na Ebrania 12:2.
The book of John 3:27 and Hebrews 12:2.
Yohana 3:27.
Ndio?
Yohana 3:27 nayo inasema, Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni.
Asante. Hakuna chochote ambacho tunaweza tukapata. Hakuna lolote ambalo tunaweza tukalifanya isipokuwa tumepata kutoka mbinguni.
Nothing we can get, nothing we can do unless we get it from heaven.
Ebrania 12:2.
Hebrews 12:2.
Ebrania,
12:2. Ebrania 12:2.
tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuudharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Yeye. Aha. Hey. Asante. Huyu ndio mwanzilishaji wetu.
This is the
Tunapomwangalia alistahimili mateso ya msalaba ili tu
Yes.
endured
akamilishe imani zetu, ili tu atufanye tumwamini, ili tu atufanye tumtegemee, ili tu atufanye macho yetu yawe kwake.
for him. Our eyes
Yeye ndiye mwanzishaji na yeye ndiye mkamilishaji.
the
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani sio kitu cha kukiri tu.
faith is not something for claiming.
Naomba nirudie vizuri. Imani sio kitu cha kukiri habari za Kristo tu, bali ni matendo yanayoonekana
Faith is not speaking of the word of Christ, but are the actions which are seen, which comes from the power which stays inside us.
yanayotokana na hiyo nguvu inayokaa ndani yetu. Sio kukiri tu kwamba nimeokoka, Lakini kinachotuthibitishia kwamba una imani ni hiyo nguvu inayoambatana na matendo.
Not speaking that I'm born again. But what makes us believe that you have faith is the power which is
Na hayo matendo yanatupa sisi kumwamini Mungu.
and the actions which make us believe in God.
Kitabu cha Mathayo
The book of Matthew
4:19,
4 verse 29,
Mathayo tena 16:24, Yohana 10:4,
Matthew 16 verse 24, John 10 verse 4.
afu utaruka utaenda mstari wa 27,
We go verse 27.
lakini pia utasoma Yohana 12:26
Also John 12:26.
na kitabu cha Ufunuo 14:4.
In the book of Revelations 14:4.
Nisomee kitabu cha Mathayo 4:19.
The book of Matthew 4 verse 19.
Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Aha. Akawaambia, nisomee na 16:24. Nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Follow me, and I'll make you to be the fishermen of people.
Imani haiishi kwenye kukiri.
Faith does not end in proclaiming.
Ili tuone imani, lazima tuyaone matunda yatokanayo na imani iliyoko ndani yako.
For us to see faith, we must see the fruits which comes from the faith which is inside you.
Kwa sababu tumekubaliana kwamba imani ni nguvu, na hiyo nguvu haina kawaida ya kukaa bila kufanya kazi.
Because we agree that faith is power, and that power, it does not have the tendency not to do work.
Hata soda ya Coca-Cola ukiichukua ukaisimamisha hapa hivi itakuwa imetulia, si ndio?
Even the soda of Coca-Cola, when we make it stand here, it will be settled.
Sawa.
Wangapi ni wanywaji wa soda ya Coca-Cola au Pepsi?
How many people drink Coca-Cola or Pepsi?
Ukiichukua ukaiweka hapa utazani kama vile maji yamelala, si ni kweli?
When you put it here, it will be like water.
Sawa.
Lakini unapoifanya kama kibuyu cha maziwa ya Masai, ukatingisha mara mbili, mara tatu, alafu zibua kile kizibo chake, ndani inabaki nini?
But when you shake it twice, then remove the what remain inside.
Yaani utafikiri hamnywagi hizo soda. Mmenyamaza leo.
It's like you don't drink the sodas.
Tunachukua soda.
You take soda,
Bahati yenu hapa ni mbali na dukani, ningetuma mtu akaniletee. Tutikise.
shake it.
Tukiiweka hapa chini ni kama yale maji kwenye chupa.
When you put it here, it's like water in that
Yes.
Hayana shida, hayana athari, yametulia.
bottle. It does not have any effect. It's calm.
Ukitaka kuona athari, fanyaje?
But when you want to see the effect,
Tikisa.
Alafu ukitikisa, zibua.
shake it. After you shake it, you move it.
Ukizibua nini kinatokea?
Naruka juu povu.
Soda inabaki mle ndani.
Hapana.
Soda remains inside.
Kama ulipanga kunywa soda nzima, utakunywa robo ya chupa, kwa sababu nyingi itakuwa imefanyaje?
If you plan to a quarter, because this is the power.
Sasa hii ndiyo nguvu ya imani inayokaa ndani yetu.
Faith
Saa inapotikiswa, ina mambo inafanya kiasi kwamba itamshangaza kila mtu.
the time it's shaken, there are things that are done that will surprise everyone.
Amen.
Ikitikiswa imani yako,
Shaking,
Yes.
inazibuka kama vile Pepsi au Coca-Cola, alafu inaathiri ulimwengu wako na kukurudishia matokeo.
it comes out like Pepsi or Coca-Cola and affects your world and give you results.
Amen.
Tatizo la soda ikimwagika italoanisha alafu itakauka, lakini
Like the solar you will,
Sawa.
tatizo la imani ikifyatuka
but faith, when it comes
Yes.
huwa haiwezi kuzuilika.
out, it is
Sawa.
Huwa inafanya mambo ambayo kila mwanadamu atashangaa mara mbili
unstoppable. You do things
Amen.
kwamba hili ni nani amefanya.
Yes.
Kumbe ni nguvu ya imani iliyoko ndani ya mtu.
but it's the power of faith which is inside
Amen.
Namuona mtu mmoja hapa
I see someone
Amen.
atakayeinuka na kiwango cha imani akiwaambia ulimwengu, nimekuja
Yes.
telling the world that
kugeuza mambo.
Yes.
Namuona mtu mmoja hapa aliyechoshwa na shida zinazomzunguka
I see someone
Yes.
na sasa yuko tayari kutikisa imani yake.
right now is ready to shake his faith.
Namuona mwanamume mmoja katikati yetu anayetikisa kiwango cha imani yake ya kwamba mlima umekaa hapa muda mrefu, lakini leo ninakuamuru toka ukatupwa baharini.
I see one man here faith.
Yes.
Hii ndio imani ambayo Mungu anaitaka. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Unajua, iliwahi kutokea kwa mwanamume mmoja
It has already happened to one man
aliyeishi katika imani.
living in faith.
Mwanamume wa ajabu, alikuwa vitani.
He was in war.
Afu anaona kabisa Mungu wake bado hajashinda, na muda umeenda,
And time was gone.
na wale wasiotahiriwa watamtukana Mungu wake. Akaliambia jua, ewe jua simama, mwezi simama, niko kazini.
I told the sun that stop, moon stop, I'm at work.
Wataalamu wa Biblia wanatuambia kwamba ile siku ndio imepotea mpaka leo, ndio hii tumeipoteza mwezi wa pili.
It's the day I've lost in February.
Ile siku ambayo Joshua alisimamisha jua ilipoteaga kwenye ramani ya jua,
The day that said Joshua stopped the sun.
Yes.
lakini alikuwa na mwili kama sisi.
Yes.
But he had a body like us.
Ukisoma kitabu cha Joshua 10, 12, 13 kule chini, utamuona Joshua anaamuru jua.
When you read the book of Joshua 10, you see Joshua, he tells the sun,
Yule ni mtu wa imani.
the person of faith.
Hivi kwani wako wapi wakina Joshua wa leo wenye nguvu ya kusimamisha matatizo, wenye nguvu ya kusimamisha majanga, wenye nguvu ya kusimamisha uovu katika nchi,
How many people here that can stop the situation? People who can stop destruction.
Yes.
People can stop destruction.
watakaokuwa na nguvu ya kusema ewe uovu katika nchi yangu simama, na mambo yasimame.
Can say no. Stop my path. And things to stop.
Kinachotuponza shaka, wasiwasi.
Fear.
Kama Mungu kweli unajua shida ni moja, unasahau sio wewe unayefanya.
You forget that you're not the one who's doing it.
Ungejua kwamba ni yeye anayefanya, alafu huwa anafanyaga ili asiaibike.
If you had known that he's the one who's doing it. He does things for him not to be ashamed.
Wewe ungesema tu.
Yes.
Tungekuwa kama vichaa.
Yes.
Kazi yetu ni kusema
Crazy people
Amen.
hapa pawepo kanisa, hapa pawepo kanisa, hapa pawepo kanisa.
saying, here should be a church, here should be a church.
Unaondoka zako, kanisa linajengwa mwaka gani?
And leave it. The church is built, you don't know.
Lazima leo wainuke wakina Joshua watakaoanza kusema kwanza kwao wenyewe wenyewe wenyewe.
They should raise people who say to themselves first.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nilikuwa nawashuhudia watu kule kwenye neno la neema, nikasema hivi, kuna siku niliamka
I was testifying to people that there's a day that I woke up,
kama nina uvimbe usioeleweka, uvimbe ambao unaashiria kitu kibaya.
I was swollen,
Nikautizama kwenye kioo,
and looked unto it
nikajiambia hapa nikiruhusu tu akili yangu ifikirie hichi kitu kimekuwa.
and told myself, if I allow my mind to think, this thing has become.
Nikashika hapo, nikasema sikia,
I hold and said,
unayo mizizi eh?
you have roots.
Sasa mimi sikunyaushi juu, nanyausha mizizi yako
I'm not going to dry you. I'm going to dry the roots.
na kung'oa kwenye mizizi.
I'm going to remove you from the roots.
Alafu kesho asubuhi nikiamka nisikukute.
And tomorrow morning, I should not find you here.
Unajua kitu ambacho akili yako isipokubali kukitoa.
If your mind does not allow to remove it,
Nimemaliza maombi nikasahau, nikaendelea na shughuli zangu.
finish my prayers and then continue.
Na wala sio kwamba nilikuwa naomba, nilikuwa nasema, nikasahau, nikaendelea na shughuli zangu.
I said I don't pray. I've forgotten nothing.
Baada ya wiki ndio nakuja kumbuka, kwani kile kitu kiliota kiko wapi?
After a week, where is it?
Kilijisapiaje sijui, kilititia ama kilitokeza sijui.
It disappeared, I don't know.
Mimi nilichojua ni kwamba nimepona completely.
How it came out, I don't know. What I knew, I was healed already.
Amen.
Kuna mambo mengine yanahitaji kusema kama Joshua.
They need saying like Joshua.
Joshua alipokuwa akisema, ungemuuliza hivi una hakika jua litasimama?
When Joshua said, you should have asked him that the sun will stop.
Angekwambia sijui, lakini naamini nilichokisema.
He said, I don't know. But I believe what I
Amen.
Imani ni kusema mambo yasiyoonekana kwa jinsi ya kawaida,
said. Faith is saying things which are not seen.
Yes.
alafu rohoni ukayaamini kwamba yamekuwa.
Which you won't believe that has
Amen.
Alafu usiwe na shaka yoyote, usiwe na wasiwasi, hata kama watu wote watainuka waseme kinyume na kile ulichosema.
become. Not have fear. Even all people go against what you've said.
Ng'ang'ana na kile ulichosema.
God knows what you've said.
Kama vile chizi. Bible inasema kwenye kitabu cha Waebrania ni kuwa na hakika.
The Bible says, the book of Hebrews, is to have assurance.
Una uhakika na kile unachokisema?
Do you have assurance of what you say?
Una uhakika na lile jambo ulilolikusudia?
Do you have assurance of what you expect?
Maana amesema nanyi mtakusudia mambo nayo yatathibitika.
And you expect things and they'll be seen.
Umekusudia jambo ambalo unataka kuona likithibitika, au umekusudia jambo alafu unaenda kumuuliza shosti, eti jamani, hivi kweli Mungu anaweza akanipa kazi kule Ikulu?
If you expect something which is going to be seen, can God give me work to that?
Unaweza?
Can you?
Alafu mwenzio anakuuliza kwa elimu gani?
And someone asks, for what education?
Kwanza watu wanaokwendaga Ikulu wakoje? Una mtu kule?
You have a person there.
Mtu wa imani hamtegemei mtu.
Person of faith
Yes.
Mtu wa imani anategemea anachosema.
does not depend on.
Amen.
Kilichotoka ndani ya neno la Mungu, hicho ndicho anachokishikilia.
Yes. Amen.
Huwa hajali watu wanasema nini. Wakati mwingine madaktari wanatuchosha,
Sometimes daughters make us tired.
tunawapenda, lakini wakati mwingine,
We love them. But sometimes
lakini ni sawa kwa vipimo vyao, ni sawa kabisa, kwa sababu vipimo vyao vinaongea ukweli na ni sawa kabisa wanachokisema, kwa sababu macho yao yanauona ukweli.
it's okay. The measurement, it's okay. Because the measurements, they speak of the truth. It's true what they, because their eyes see the truth.
Lakini tunapoleta ukweli kwenye kweli ya Mungu huwa vinapingana.
But when the truth is the truth of God, the
Yes.
Lazima uchukue ukweli wa kitabibu
truth of God,
Yes.
uweke kwenye kweli ya Mungu, alafu
Yes.
put in the truth of God, your eyes,
ndio macho yako yaamue kipi unachokiamini katika haya, ukweli wa kitabibu ama kweli ya Mungu.
what do you believe the truth of the doctors or the truth of God?
Mtu mwenye imani lazima uamue kuishi kwenye kweli ya Mungu.
The person of faith,
Matabibu wanasema
truth of God.
umri umeenda, huwezi kuzaa.
You must go. You cannot give birth.
Sawa.
Hawamo humo.
They're not here.
Umri umeenda, huwezi kuzaa.
The age is gone. You cannot give birth. You know,
Unajua miaka ikifika miaka hii
when the age reaches this,
mayai huwa yanakufa.
the eggs die.
Ni sawa
It's okay.
kabisa. Ikiwezekana piga makofi. Ukifunga ukurasa wa daktari, geukia kwenye ukurasa wa Mungu.
If you cross the chapter of the doctor, go to the chapter of God.
Mwambie Mungu, Sara alikuwa na miaka mingapi?
Tell God, Sarah had how many years?
Kwani yule mama alikuwa kama wewe?
But that woman like you,
Hata humu ndani tukitafuta mama aliyelingana na Sara hayumo.
if you find a woman like Sarah,
Yuko mama aliyelingana na Sara humu?
there a woman like Sarah here, Sarah of
Sara wa Ibrahimu yuko.
Hayupo.
Abraham.
Lakini alizaa hakuzaa. Leo
Did she give
Amezaa.
tunasoma habari ya Isaac.
birth or not? We read about Isaac.
Ilitoka kwa mwanamke mmoja ambaye kitabibu.
Came from a woman.
Haiwezekani.
Na Bible inasema Abrahamu alikuwa amekufa kwa jinsi ya kibinadamu, alikuwa amekufa, lakini kwa sababu ya imani hakusita kuamini.
The Bible says was dead. And of faith,
Alikuwa anaiangalia neno Mungu
not related to him. He was
Yes.
alilolisema, hilo linamtia nguvu.
looking at what God said. It gave him
Yes.
Wewe unaangalia neno gani ili likutie nguvu katika kile unachokiendea?
power. What word do you look at for it to give you power?
Yako mambo mengi sana.
There are many that
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Amen.
Sijui kama namaliza, lakini simalizi.
I don't know if I've finished, but I'm not going to finish.
Simalizi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Tunaendelea.
We're going on.
Amen.
Tunaendelea.
We're going on.
Oh my Lord, my God. Rumi 1:5 na Rumi 16:26.
Romans 1:5.
Rumi 1:5 na Rumi 16:26.
Romans 1 verse 5. Romans 16:26.
Najua tuna mambo mengi leo.
We have many things to do.
Ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake.
Wapate kujitiisha kwa imani.
Kwa imani.
Imani ni utiifu wako wewe mwamini katika neno lake, lakini pia wewe ndiye sababu ya madhihirisho ya hilo neno linavyosema juu ya maisha yako.
Faith but also is the reason of the manifestation of the word which is spoken into your life.
Narudia, imani ni utiifu wako wewe mwamini katika neno lake, lakini pia ni matokeo ya madhihirisho ya hilo neno linachokisema.
Faith is discipline of a faithful person to him. Also, it's the results of the manifestation of the word, what it says, meaning that without you,
Manake ni nini? Bila wewe madhihirisho hayawezi kutokea.
Yes.
manifestation cannot be there.
Ila wewe unapokuwa hapo ukalitii hilo neno, ukakaa mkao wa kulifuata hilo neno, ukakaa mkao wa kulitamka hilo neno, ukakaa mkao wa kuliatamia hilo neno, wewe unalifanya hilo neno liwe na madhihirisho sahihi.
But when you're there, to follow the word, stay position you're making the word to have the true manifestation.
Na linapokuwa na madhihirisho sahihi, hilo neno linawavuta wengi kwa Yesu.
When it has the true manifestation, the word pulls many people to God.
Amen.
Rumi 16:26.
Rumi 16:26 nayo inasema, akadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Mungu anatafuta mtu
God is finding a person,
atakayedhihirisha
the one who will manifest
kiwango cha imani alichonacho.
the level of faith that he has.
Na huyo mtu ni mimi na wewe
And that person is you and I
Yes.
tunaosikia hili neno jioni ya leo, mchana wa leo
who are hearing
Amen.
mahali hapa.
this word this afternoon.
Amen.
Tuko hapa ili tulifanye hili neno
We are here so as to make
Yes.
liwe hai,
this word to be alive,
Amen.
liwe dhahiri,
to be real,
Yes.
liachilie matokeo.
Yes.
to bring results, and the people around us to love God, to follow
Alafu watu wanaotuzunguka wampende Mungu, wamfuate Mungu,
Amen.
God,
wamwishie Mungu. Kwa
Yes.
to listen to God.
sababu pale Mungu anapofanya kwetu, pale Mungu atakapofanya kwetu,
Because when God does to us, when God does to
Yes.
watu watavutwa na yale.
us, people will be pulled with what?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna watu wanakuja ili waone tu Mungu amefanya.
Some people who come to see that God has done.
Unajua kuna watu wasio na imani
So, yes.
The people with no faith, they come to church to see,
wanakujaga kanisani ili tu waone Mungu amefanya.
Mm.
has God done?
Wanaitwaga njoni tuone. Hawana shida na neno.
They do not have the problem.
Ila wana shida na madhihirisho ya neno.
Yes.
They need to see the manifestation of the word.
Wewe neno soma unavyoweza kusoma, hana shida nalo.
Just read.
Sawa.
They don't need it.
Lakini pale linapodhihirika,
But when it's revealed,
Mm.
huyu mtu anasema, hey, Mungu wa fulani,
Yes.
The God of someone,
Mungu anayetumikiwa na nabii fulani.
the God who serves, what sent us
Kwani jamani, kinachotupeleka huko ni nini? Si madhihirisho.
Dhihirisho.
there is the manifestation of the word of
Ni madhihirisho ya nini? Ya neno la Mungu. Hilo neno la Mungu linakaa wapi? Ndani yako.
God that is stay inside you.
Ametuambia siri kubwa ni kuliweka neno lake ndani yetu.
He said the big secret is keeping his word inside us.
Hallelujah.
Tunapoliweka neno lake ndani yetu,
When we keep his word
Yes.
yeye anafanya madhihirisho yake,
inside us, does
Amen.
na madhihirisho yake yana kawaida ya kuvuta watu.
manifestation. Manifestation has the tendency of pulling
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
people. Praise the Lord.
Amen.
Wakati alipodhihirishwa maneno yake ya kutupa watoto hiyo miaka 20 na kitu iliyopita nyuma, yalifanya watu wengi sana wamfuate Yesu,
The time they were revealed, they made many people to come to God.
Amen.
kwa sababu waliamini kwamba Yesu anaweza kutupa watoto.
They believed that Jesus was able to send children.
Amen.
Walikaa mahali pa kusubiria kuona Mungu atafanya kwao.
They set the position to see, will God do to you?
Si ajabu na wewe uko na watu ambao wanasubiri kuona Mungu atamtoa pale.
But also sit with people God will move you there.
Wengine hapa wamekatiwa tamaa, wengine hapa wameachwa, wengine
Yes. Yes.
People are left.
hapa wanaumwa,
Yes.
Many are sick.
na umeomba, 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 lakini nimekuja leo kwenye maisha yako kukuambia ya kwamba
You have prayed and prayed. But I've come to your life to tell you that
Amen.
badili tu unachokiona nje, kiweke ndani, anza kuishi maisha.
change what you see outside, put it inside. Let's start to live life.
Yes.
Usivunjwe moyo na mambo ambayo umeombea toka Januari na sasa tunakaribia mwezi wa 6, hakuna kilichosogea. Geuza macho yako kwenye kile unachokiangalia.
Sawa.
Weka macho yako kwenye neno alilolisema.
Yes.
The word that you say, tell yourself that
Alafu jiambie mwenyewe kwamba nitasonga mbele na haya yatanifuata.
Yes. Yes.
will follow me.
Anatuambia kwamba tunatembea na mema yanatufuata, si ndio?
And he says that we walk in the follow
Sasa na wewe jiambie kwamba mimi nitaendelea, alafu
Sawa.
go forward.
uponyaji utanikuta nikiwa naendelea.
Yes.
Ukikaa chini adui anasema imani imeloa.
When you sit down, say
Wengi leo tumechoka, tumekata tamaa.
many people today are tired. We've given up.
Wengine tumefika mahali pa kusema Mungu hajibu, Mungu hasikii.
Reach your time, but God does not answer. God does not hear.
Nataka nikwambie, Mungu anasikia, Mungu anajibu,
I want to tell you, God hears. God answers.
Yes.
Mungu anabadilisha, Mungu anainua.
God changes. God
Yes.
Na mimi nitakuwa shuhuda wa yale ambayo Bwana amekusudia kufanya.
raises. I testify for what
Yes.
Nitayashuhudia mema, kwa sababu nina
Yes.
testify.
hakika na Mungu wangu. Kama jinsi ambavyo hashindwi huko, hata hapa hashindwi.
Because I have assurance of God.
Hata hapa hashindwi.
Amen. Yes.
Na kwako pia anaenda kufanya. Na kwako pia anaenda kufanya. Na mchana wa leo atafanya kwako. Na siku ya leo anabadilisha pia kwako. Natangaza katika jina la Bwana, yuko Mungu anayeinua vilivyokufa. Yuko Mungu anayeinua vilivyokataliwa. Yuko Mungu anayeinua vilivyokatiwa tamaa. Yuko Mungu anayebadilisha majina ya watu. Yuko Mungu anayezalisha katika matumbo ya tasa. Yuko Mungu anayeinua waliochoka.
Who raises the one this afternoon?
Na mchana wa leo yuko mahali hapa.
Amen.